Mada ya mkutano huu ni mada muhimu sana kwa sababu inaonyesha ni kwa kiasi gani wanazuoni hapa wamepania kupanua, kukuza sayansi na teknolojia kupitia mijadala ya kimataifa inayokutanisha wanataaluma, watafiti wa ndani na wa nje ya nchi ili kuona ni namna gani sayansi na teknolojia inaweza kusaidia kusukuma ajenda ya maendeleo ya nchi yetu kwenda mbele. Kwa hiyo kwanza mimi nipongeze uongozi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa kwa kuona umuhimu wa kufanya mikutano ya namna hii ambayo inawakutanisha hao watafiti na taaluma kujadili changamoto mbalimbali za kisayansi na teknolojia ambazo zinaikumba jamii yetu ili kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto, lengo kubwa likiwa ni kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia kukuza uchumi wa nchi yetu, ambao ndio lengo hata la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninafananisha sayansi na teknolojia na barabara. Kazi ya barabara ni kutusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa uharaka, ufanisi wa safari hiyo utategemea na ubora wa barabara. Kwa hiyo sayansi na teknolojia tunaoitumia itategemea ni kwa kiasi gani inaweza kutufikisha kwenye malengo yetu ya maendeleo ya mwaka 2025, mpango wa tatu wa maendeleo, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo pamoja na mambo mengine inasisitiza umuhimu wa kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia. Na mifano iko dhahiri kabisa. Sehemu kubwa ya uwekezaji wa rasilimali fedha za nchi inaenda kwenye masuala ya utafiti wa kisayansi na teknolojia. Hata scholarship mwaka huu wa 23 24, 22 23, mtakumbuka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametenga ametenga fedha za Kitanzania shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuwasomesha Watanzania waliofaulu kidato cha sita kwenye maeneo ya sayansi ili waweze kusomea masomo ya sayansi. Kupitia tengeo hili la fedha, jumla ya wanafunzi 640 wamenufaika na hii ufadhili tunaita ufadhili wa Samia. Ni nia njema ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwekezaji mkubwa kwenye eneo la sayansi na teknolojia, akiamini sayansi na teknolojia ndio barabara ya kutupeleka kule tunakotaka kimaendeleo.
Sisi tumeamua kuitisha mkutano huu, conference hii, kwa sababu katika majukumu yetu ya msingi kama chuo kikuu tunafundisha, tunafanya research, tunatoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo katika majukumu yetu haya hasa ya kufanya research na kutoa ushauri wa kitaalamu, tunapata matokeo ya tafiti mbalimbali. Matokeo haya huwa wanataaluma wanaofanya research au wafanyakazi wanaofanya research wanayatoa kwenye majarida mbalimbali, lakini pia kwenye mikutano kama hii ambayo inaunganisha watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kwenye kongamano letu la leo tuna washirika kutoka nchi karibia 7 za nje. Kwa hiyo hawa ni wataalamu wenzetu kutoka maeneo mbalimbali, tunashirikiana nao kwenye research na wengine hatushirikiani nao, lakini lengo ni kupata miono na mitazamo kutoka kwa watafiti mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayokabili nchi zetu. Research zinafanywa kwa sababu ama kuna changamoto imetokea, mnataka kujua utatuzi wake ni nini. Kwa hiyo ukifanya research ile utatuzi uliopata unatakiwa pia ushare kwa watu ili wajue jinsi gani ya kukabiliana na hizo changamoto Mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sehemu ya sisi kukutana na kubadilishana mawazo, kubadilishana mbinu mbalimbali za kufanya tafiti na pia kuongeza mashirikiano na watu mbalimbali kutoka kwenye nchi hizi ambazo zimeshiriki kwenye kongamano hili.
Tuliona ni muhimu kwa sababu tunafanya sayansi na teknolojia kwenye maeneo mbalimbali. Ni muhimu tukawa na hizi international makongamano ya kimataifa tunayojadiliana tumefikia wapi teknolojia na sayansi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tukaanzisha kongamano hili la kimataifa la sayansi na teknolojia. Tulifanya la kwanza mwaka 2021 na lilifanikiwa, tukakutana, tukajadiliana na wenzetu wa kutoka maeneo mbalimbali, nchi tofauti. Hatuna sehemu tunakutana kujadiliana kwamba jamani, katika maeneo yetu ni vitu gani vinafanyika, nani anafanya nini na tunaweza kufanyaje ili kuisaidia nchi yetu. Ndio maana sasa tukasema tupate sasa advance, kimeongezeka nini katika miaka hii miwili. Ndio maana leo tuna kongamano la pili. Na kwa kongamano letu la pili linahusisha maendeleo yaliyotokea kwenye sayansi na teknolojia kwa kipindi hiki ili kusaidia jamii na viwanda. Kwa sababu hatuwezi kuwa na viwanda bila sayansi na teknolojia, na jamii haiwezi kufanya kazi bila jamii na bila sayansi na teknolojia. Pili, tuna matatizo, yani vitu vinavyoenda ambavyo ni tunasema ni vitu vinavyopita. Tulikuwa na corona kwenye magonjwa, tuna kwenye environment, kwenye mazingira tuna matatizo, kwenye lishe tuna matatizo, tunaambiwa sisi tuna udumavu. Kama tuna matatizo haya, ni watu wamefanya utafiti wamefika level gani? Tuambizane ili tupate uelewa wa pamoja na kila mtu aweze kuchangia hasa kwenye nchi